Kutoka Uzaramoni, pwani ya mashariki, katika mkondo wa pwani ya Mzizima, jirani zaidi na pwani ya kaskazini. Amesafiri kutoka pwani ya mashariki mpaka pwani ya kaskazini, hapa ambako utukufu wake na umiliki wake unasimamiwa na Wabondei, Wadigo, Wazigua, Wasambaa na wengine wote walioko hapa Tanga. Karibu tuzungumze na Mzaramo wa Yanga, atuambie jinsi ambavyo shughuli yake ilivyo leo, anachokwenda kukutana nacho katika mchezo wa ngao ya jamii fainali dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba. Mzaramo, vipi?
Safi.
Mbona kama umetulia hivi kama kobe fulani anayetafakari jambo?
Hamna. Nitulie, mimi sijatulia, sina shida.
Hauna wasiwasi?
Yaani mimi sasa kabisa kuhusu mechi ya leo.
Kwa nini?
Wewe ukiona kundi la siasa, Nyerere lazima awepo.
Ukiona?
Kundi la siasa, Nyerere lazima awepo. Ukiona mimi nimekuja hapa Tanga, hatoki mtu.
Yaani hiyo ina maana gani?
Yaani ukiona mimi nimekuja katika mji kama huu, na nishakwambia, hatoki mtu.
Kama kuna vitu vya umuhimu sana umekuja navyo.
Nakwambiaje? Tushakutana mara nyingi sana wewe.
Nakumbuka. Naelewa.
Haya. Ninapokuambia hivyo anachomoka mtu. Mimi ndo niko Tanga.
Mimi nakumbuka tulizungumza na Marumo, Marumo hakuchomoka.
Tumetoka. Tumetoka.
Lakini ile na Usma pale Benjamin Mkapa ile, mbona kama tulionana hapo ukakandwa ile.
Sima hatujaonana.
USM Alger wale ya finali. Hatujaonana ile?
Hatujaonana ile.
Haukwepo.
Yaani ukiniona mimi lazima. Ukiniona mimi lazima.
Kwa huu ulazima unatokana na nini?
Kwani wewe kikosi cha Yanga una wasiwasi nacho?
Mimi sina wasiwasi nacho, lakini ninachoheshimu ni mchezo wa mpira wa miguu unachezwa hadharani.
Ni sawa.
Matokeo yake yanakuwa ya kikatili sana.
Sisi toka tulivyoanzia ngao ya jamii tulivyoanza. Haya, nakuuliza wewe, ingekuwa ndo tunacheza ligi, mimi na pointi ngapi na magoli mangapi?
Yani kama ingekuwa ndo ligi mechi zile. Kwa sasa hivi umeshinda magoli mawili una pointi 3.
Anaongoza ligi nani?
Wewe.
Sasa mimi huyu mimi atanisumbua?
Lakini hii ni mechi ya kufuzu, sio mechi ya kutafuta pointi.
Najua kama ya kufuzu, najua. Sawa bwana. Na leo ninachokuambia mimi nimekuhakikishia mimi. Mimi nimekuja mwenyewe huko. Hawezi kutoka na wala achomoki.
Achomoki.
Katika mji hawezi kuchomoka hata siku moja.
Wao wanasema Tanga ni eneo lao la kujidai sana.
Nisikilize nikwambie, sio Tanga tu. Sisi tumeenda sehemu mbalimbali. Tunaua mtu tunarudi.
Lakini hapa wanasema mmekuja nyumbani kwao.
Nasemaje? Sisi tumeenda Marumo kule Afrika Kusini. Sio kwao kule.
Kwao.
Hakuchukua kule.
Amechukua.
Tumeenda sehemu haija. Sawa bwana, sio Arabuni kule.
Warabuni.
Hawakusikitika.
Wamesikitika.
Kwa hiyo sisi tulinganishe na watu wengine.
Hivi
Si hatubahatishi. Ndio vile ninavyokuambia mimi. Simba bahatisha ndulute timu yao.
Bahatisha ndulute maana yake nini?
Sio na bahatisha bahatisha. Wewe kwani juzi wewe kuona? Beba beba fanya fanya nini?
Ile ya juzi ilikuwa ya kubahatisha ile.
Sasa unaonaje?
Lakini matokeo ya mikwaju ya penalti yanaruhusiwa kwenye mpira wa miguu.
Refari ile refari ingekuwa ndo mimi ile. Simba wamo.
Sasa wewe shabiki wa Yanga utaendaje kuamua mechi ya Simba bwana?
Sina vaa nguo za kawaida kama refari na kwenda. Kwani watanijua?
Sasa wewe si utasimamia upande mwingine?
Kwa nini?
Utasimamia upande mwingine.
Mimi nasimamia yake. Kwa ile iliyofanyia juzi Singida. Mimi siwaachi.
Hauachi.
Ambaye kakati mtajua wenyewe. Twende nicheza mpira.
Wale waliona offside ile.
Offside iko wapi?
Ile goli la Singida
Si hata tukuona pale offside gani ilikuwa kama vile. Angefungwa Singida ile goli.
Wewe sio mwamuzi sasa.
Nakwambia angefungwa Singida ile goli.
Yani kama lingegeuka upande wao.
Leo si mkubwa. Lakini mimi nasemaje? Yule kawachezea. Sisi leo watuetee mipopoma yao ile. Kwa sababu ile mipopoma ile.
Mipopoma ni nani?
Ni si wachezaji wa Simba. Mapopoma yale.
Mapopoma yani kwa Kizaramo ni nini?
Kizaramo kuna mti mmoja mkubwa sana huo. Yaani huo shoka mbili tu umeanguka.
Ndio mpopoma.
Mpopoma hujiti tena kwa kubwa kama hivi, lakini ukipiga shoka mbili tu zimeanguka.
Chini.
Yani ni watu wepesi.
Kwa wale mapopoma tu.
Nasemaje? Wewe nitafute leo.
Baada ya mechi.
Kama utatoka nitafute.
Baada ya mechi.
Mimi si nimekuja hapa? Nishaye kweli uongo eh?
Hujawahi.
Leo sana hii leo ndo mara ya mwisho hii. Usiniulize tena kuhusu nikutana timu usiniulize. Wewe kaa tu usikize matokeo. Usikize milio. Sisi kutusumbua hawa. Timu ndo
Mbona Simba wamesajili vizuri sana msimu, ma MVP wa kutosha.
Kocha wao anakwambiaje? Uwanja sio mzuri, hata tuwapeleke wapi?
Si hata kocha wenu amesema uwanja umezuia, hajacheza vile anavyotaka.
Nani?
Kocha wenu.
Si hatujashinda.
Mlishinda.
Sasa hata wanatufanya sasa. Simba ndo na matatizo kwa sababu hao hawajapata ushindi kwa sababu uwanja mbovu. Sasa sisi tuhamishie wapi?
Bana, mimi nikutakia kila la heri Mzaramo.
Hakuna shida baba.
Mambo mazuri.
Mambo mazuri kabisa.
Tusubiri, lakini mimi nasubiri dakika 90.
Nitafute.
Sina matokeo hapa.
Nakwambiaje?
Baada ya dakika 90 nitakuwa na
Wewe nitafute. Mimi begi ninalo hapa sijashusha.
Sishushi hilo. Na uliniambia hilo alishuki hilo.
Sishushi hilo. Nakwambiaje? Hilo ndo kila kitu.
Alichoshi. Alichoshi.
Nakwambiaje hilo kila kitu.
Kila la heri Mzaramo.
Hakuna shida.
Poa poa poa.
Haya.